Karibu mtazamaji, tusalie hapa kaunti namba 47 ambapo uratibu wa mipaka nchini unaofaa kuandaliwa kabla ya uchaguzi mkuu kisheria unazidi kuipiga chenga tume ya IEBC kutokana na changamoto za kisheria. Mwenyekiti wa tume hiyo Erastus Ethekon anasema kuwa utata kuhusu sensa umetatiza kufanyika kwa shughuli hiyo huku kesi ikiendelea. Ethekon amesema kuwa uratibu wa mipaka utafanywa kwa awamu japo hakuna maeneo bunge yatakayoongezwa. Seth Olale ana maelezo zaidi.
Maandalizi kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 yako hatarini.
Katika tume huru.
Tume ya uchaguzi IEBC imesema kwamba uratibu wa mipaka nchini uliofaa kukamilika mwezi Julai mwaka huu kisheria unakumbwa na changamoto za kisheria.
We have challenges in terms of meeting those constitutional timelines, and I've explained the factors that led to that. The absence of the commissioners to undertake the policy decisions and oversight around the boundary review.
Kwa hiyo, tume hiyo imetangaza kwamba itafanya uratibu wa mipaka kwa awamu.
And therefore, this approach will enable us as the Commission to meet our constitutional obligations on boundary reviews by helping us to advance our preparatory work while also monitoring the outcomes of the litigation processes that are currently pending before court.
Aidha, maandalizi ya uchaguzi mkuu wa 2027 yanakumbwa na changamoto za ukosefu wa ripoti kamili ya sensa. Kesi kuhusu ripoti ya sensa ya mwaka 2019 ingali inaendelea mahakamani.
The 2019 census is a matter that is in court, and yet the Commission requires that data for us to publish what is called a preliminary report of boundary delimitation and for us to publish a notice of intention to delimit electoral boundaries. And in the absence of that data, in the absence of that report, then we shall not, we cannot be, our hands are tied and we cannot progress.
Mbali na changamoto hizo, tume hiyo inapungukiwa na shilingi bilioni 20 za kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Aidha, umoja wa upinzani vilevile umeelezea wasiwasi kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao.
We welcome the United Opposition, our senior leaders in the United Opposition, and we look forward to having that constructive and fruitful engagement with them.
Licha ya changamoto, tume ya uchaguzi IEBC imesema kwamba itaandaa uchaguzi wa huru na haki ifikapo mwaka 2027. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.
Tuelekee.